Bishop Professor Stephen Kalunyu, mshauri wa masuala ya kidini kwa ofisi ya gavana hapa Isiolo. Nimeona gavana wetu Abdi Hassan Ibrahim Guyo amekuwa akijitolea sana kuhakikisha kwamba maeneo yote yamestawi na ameendelea kuboresha maendeleo na ustawi wa kila eneo na watu wote wa Isiolo kulingana na uwezo ule ambao wako naye. Vile vile mambo ya community engagement na public participation tumenawiri sana pamoja na wadau wote wale ambao wanafanya kazi na county, tukuona kwamba kila mpango watu wamehusishwa in the planning ya projects na mambo yote yale yanahusika na wao. Vile vile nimeona kwamba tumeendelea kuboresha elimu katika jimbo la Isiolo, na ukiangalia mtihani ambao ya kitaifa ya juzi, mashule yetu iliweza kutia bora. Kama Isiolo Boys tumeweza sasa kupeleka university 28 students out of 68. Hiyo hatujawahi kuwa na kiwango kama hiyo hapo mbeleni, kwa sababu ya vile ambavyo gavana haingilii walimu. Kama unafanya vizuri anakusupport na kuhakikisha kwamba apeleki siasa kwa mashule, na hiyo naona kwamba imechangia pakubwa. Ukiangalia generally mashule yetu sasa, walimu wenyewe wamesikia wakiwa na security na wameendelea kuwafundisha watoto wetu sana. Mambo ya ECD, unaona vile ambavyo tumefungua ECD, tumeendelea kuandika ECD centers kadhaa mingi, na vile vile mmeona walimu wameendelea kuandikwa wa ECD, na hiyo ni mchango mkubwa ya kuhakikisha kwamba maisha ya mtoto wa Isiolo yanabobea kielimu. Vile vile kwa mambo ya afya ameendelea kupanua kuhakikisha kwamba mahali ambapo kulikuwa na dispensaries ama clinics ambazo zilikuwa zimejengwa na hazijakuwa operationalized, zimekuwa operational, zimewekwa madawa, wafanyikazi wameajiriwa, na vile vile mobile clinics mahali kuko remote zaidi, mahali ambapo hakuna clinics. Na hii ni mambo ambayo pia tunaweza kushukuru gavana. Digital learning technology, ukienda pale Youth Empowerment Center, kuna watu wako hapo ambao ni staff wa county na kazi yao ni kuendelea kuwafundisha vijana wetu sana sana ile skill development, kuhakikisha kwamba vijana wameenda vocational training centers, wamepata skills kama ni ya plumbing, kama ni ya stima, kama ni ya electronics, wakuje na hiyo ujuzi watafute ajira ama wajiajiri katika sehemu zetu hii. Tusiwe kuwa tunaenda kutoa watu mbali. Ukitaka plumber unakimbia kama hawa wanafanya, kuna wengine wanafanya kwangu hapa na wametoka mbali, kwa sababu wanafanya Isiolo lakini wametoka mbali. Hii ni kumaanisha kwa hii space watu wetu wengi hawajaingia katika kazi hiyo. Ukiangalia agriculture and livestock, hapo ndio gavana anaweka pesa nyingi sana kuhakikisha ya kwamba tumeendelea kuboresha mifugo yetu na kuhakikisha ya kwamba pia anashirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba climate resilient farming ama crops ambao zinaweza kustahimili droughts zinaendelea kupandwa. Kama nakumbuka kuna wadau wamekuja kwa hii ofisi yetu, watu wa NCCK wanaongea mambo haya na wengine wengine wengi. Vile vile naona tumeendelea pia kuangalia mambo ya security sana. Najua hiyo docket haijakuwa devolved, lakini kwa ajili gavana ana uhusiano mzuri na national government huko juu, ana uwezo wa kuinfluence na kuomba tupate kama GSO Mlango. Mnajua tulipata GSO Mlango, ameweza kuinfluence kuhakikisha kwamba tumeongezewa NPR, National Police Reservist. Wale juzi walikuwa na pass out hapa Domoru na wale walikuwa wanafanya Burat last time wakati Professor Kithure Kindiki alikuwa waziri wa Interior. Hii ni kuonyesha kujitolea kubwa sana kuhakikisha maisha ya watu na mali ya watu yamelindwa na yameboreshwa na utawala ambao tumechagua sisi wenyewe kama watu wa Isiolo.
Vile vile nashukuru kwamba mambo ya conflict ameendelea kuhusika. Mambo ya infrastructure, barabara zetu zimeendelea kuboreshwa. Hivi karibuni nasikia Bulapesa itawekwa lami, itaanza kufunguliwa na kuanza mradi wa kuweka lami. Tulikuwa na county secretary akisema hiyo mradi itaanzishwa, na mimi najua akiongea, anaongea kwa niaba ya gavana na yale mambo ambayo gavana anajua. So tuna mambo mingi ambayo najua gavana anaendelea kushirikiana na national government na wadau wengine ili tuweze kusaidia watu wa Isiolo. Mambo ya maji, kama vile mnajua, tumekuwa tukiboresha sana mambo ya boreholes, zinaendelea kuchimbwa nyingi tangu aingie, amechimba visima kadhaa ambayo haikuwa mbeleni. Vile vile mambo ya tourism development imeendelea kunawiri na kuhakikisha kwamba watalii wengi wamekuja, kwa sababu utalii Isiolo ni kitega uchumi. Wanapoingia katika mbuga zetu za wanyama hapa, inatuletea revenue ambayo pia inaendelea kusaidia own revenue support. So tuna mambo mingi ya kushukuru gavana wetu, na kile ningesema ni kwamba tuendelee kushirikiana na yeye na tuendelee kupunguza vita na kuhakikisha ya kwamba tunaishi kwa uwiano, tukipendana na tukitakiana mema, ili Mungu naye aendelee kutubariki na kutupatia kibali hata kwa macho ya wadau.